Hello everyone, welcome to my channel Cook With Zeddy. Leo tunawaandalia matobosha na tuko na sukari yetu robo, tuko na tui letu zito, tuko na iliki, tuko na tui letu jepesi, tuko na maji kwa ajili ya kusongea, tuko na unga wetu nusu. Keep watching. Sasa hivi tunaanza kubandika sufuria yetu kama mnavyoiona kwenye jiko, tumeiwashia moto. Tunatia maji kwa ajili ya kutokotea kusonga unga wetu wa matobosha, saizi ya jagi moja dogo kiasi kama mnavyoliona. Tunayaacha maji yetu yatokote, tuanze kusonga unga wetu wa matobosha. Sasa hivi kama mnavyoona maji yetu yanatokota, tunatia unga wetu. Tayari tushatia unga wetu nusu kama mnavyoona, tunaacha maji yatokotee na unga, kisha tuanze kusonga unga wetu wa matobosha. Sasa hivi tunaanza kusonga unga wetu wa matobosha kama mnavyoona, tumeuacha utokote na maji ili uive. Sasa hivi tunaendelea kusonga. Kusonga kwake ni kama unavyosonga ugali, mpaka uhakikishe umechanganyikana. Unga wetu kama mnavyoona uko tayari. Sasa hivi tutaonesha namna ya kukanda unga wetu wa matobosha. Sasa hivi tumeukata unga wetu wa matobosha kama tulivyoona, tumeweka kwenye kibao. Tunaanza kukanda. Unakata pisi ndogo ndogo kwa ajili ya kukanda uchanganyike na uache ukapoa. Unaukanda ukiwa moto moto pale ili upate kuchanganyikana. Na hivi ndivyo namna ya kukanda unga wa matobosha. Unga wetu ndio hunu kama tulivyoonyesha, tumeshaukanda. Tutaukata vidogo vidogo, tutaanza kuvizungusha, tutaonesha namna tutakavyofanya mwanzo mpaka mwisho wa mapishi yetu. Sasa hivi tumekata unga wetu vipande viwili, tunauzungurusha kwenye kibao. Lazima uwe na kibao kutumia kwa ajili ya kukizungurusha. Unauzungurusha unga wako, utaonesha ile size inayotakikaniwa ya matobosha. Sasa hivi kama mnavyoona, hii ndio size inayotakikaniwa, unene wake, uzito wake ni kama huo. Kisha tunaanza kukata size kama mnavyoona. Kama mnavyoona tayari tumeshakata vipisi vidogo vidogo. Hivi ndivyo vipisi vinavyotakikaniwa. Tunaanza kuvitoboa. Unaona, unatumia kidole kutoa design yake ya kitobwe. Unaona, unatia kitobwe, yani inakuwa na kialama. Ndio hivyo. Unaendelea kufanya hivi mpaka unahakikisha unga wako umeshamaliza. Kisha tutaonesha namna ya kuyapika matobosha yetu. Sasa hivi kama mnavyoona tayari unga wetu ndio huo, tushautoa vitobwe. Sasa hivi tutawatayarishia namna ya kupika matobosha. Sasa hivi tayari tushabandika sufuria yetu, tumetia maji yetu ya nazi mepesi matusa ama tui jepesi, waweza kusema hivyo. Tunatia sukari yetu robo, tunatia iliki zetu kidogo, tunaacha maji ya tokote ya nazi na sukari na iliki, kisha tutie matobosha yetu. Sasa hivi tunaikoroga sukari yetu na tui letu jepesi na iliki ili isipate kushika, kwa sababu ukiwacha hivyo sukari yaweza kushika ikaharibu mapishi yako. Unakoroga kama unavyoona, matusa yasiwe mingi. Unaangalia saizi ya unga na saizi ya nazi yako na saizi ya vipimo vyako. Vipimo vyetu vya leo ndio hivi tulivyoonesha. Tunayaacha maji yatokote kwa sababu tumeshaikoroga sukari ipate kuchanganyikana na tui jepesi, iendelee kutokota.
Tayari kama mnavyoona maji yetu yashaanza kutokota, tunayaacha yatokote zaidi ili tupate kutia matobosha yetu. Sasa hivi tunatia matobosha yetu kwenye tui letu jepesi kama mnavyoona. Tunaendelea kukoroga, tunakoroga kiasi, kisha tunayaacha yaendelee kutokota, lakini mara kwa mara unayakoroga ili yasipate kushika chini. Kama tayari mnavyoona matobosha yetu yanatokota, sasa hivi tunatia tui letu zito kama nilivyowaambia, glasi moja ya tui zito. Haina neno ya mwisho, huwa nazi ndio iko hivyo. Tunayaacha yatokotee, yavutane, ila hatuyaachi yakawa makavu sana. Tutaonesha namna ya kuserve matobosha yetu. Haya ndiyo matobosha yetu tulioandaa siku hii ya leo, kama mnavyoyaona yako na rangi nzuri ya kuvutia, taste yummy. Unaweza kutia zabibu kwenye matobosha yako, ama ukaweza kupenda kuweka vanila, ama unaweza kupenda kuweka iliki. Ni vile wewe mwenyewe unapenda madoido yako kwenye matobosha yako. Thank you for watching my channel. Don't forget to subscribe, like and share. Thank you.